Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kuingia katika headline nyingine ambapo tunaona makamu wa rais kule nchini Marekani Harris Kamara, ambapo tunaona ameweza kuiposti ngoma ya Harmonize kama track namba 8 ambayo anaikubali sana, au sio? Sasa tunaambiwa kwamba huyu mheshimiwa kutoka kule nchini Marekani atakuwa na ziara hapa Afrika, na ambapo inasemekana kwamba ameweza kutaja wasanii ambao anawakubali, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine naweza kutajia hiyo listi ya ngoma ambazo ameweza kuziweka katika playlist yake, yani ni ngoma pendwa ambazo huwa anazisikiliza. Namba moja ilikuwa ni All My Cousin, Act a Fool, au sio? Ni iko ngoma nzuri sana. Namba mbili ni Moses Sumney ambapo ameweza kutoa ngoma ya Me in 20 Years. Namba tatu ni Tina Pretty Mind. Namba nne ni Amaarae Reckless and Sweet. Namba tano ni Herman Swedi Kumbaya. Namba sita ni Molly Ghana Bob. Namba saba ni Ria Boss Collab. Namba nane ni Harmonize Single Again. Ambapo hiyo ndo content ya leo. Kwa hiyo ameweza kuiposti Kamara. Aha, namba 9 ni Chile One Mr Zambia I Love You. Namba 10 ni Black Sherif Kwako the Traveler. Namba 11 ni Jux Mario, Papi Cooper and Tony Duado Nice Kiss. Haya, namba 12 ni Zuchu Taniua. Namba 13 Yo Maps Aware. Namba 14 Alikiba Mahaba. Namba 15 Jay Melody Sawa. Alafu namba 16 nakuja Mbosso, 17 Sako D, 18 Platform Darasa, Fat BN, Chief 187, Kuami, Mario na Aba. Kwa hiyo tunaona wasanii Harmonize, Jux, Zuchu, Alikiba, Jay Melody, Mbosso, Darasa. Ni wasanii ambao ameweza kuwataja Harris Kamara. Kwa maana yake ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye anafuatilia ngoma za Bongo Flava ambazo zinafanya vizuri, na pia tunaona ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania tunaona Harmonize mpaka ngoma yake kuingia katika playlist ya makamu wa rais wa nchini Marekani. Hii inaweza kusema kwamba ni mbonge moja la hatua ambayo Harmonize ameweza kuifanya. Ngoma zake zinachezwa nje na ngoma zake zinafuatiliwa na watu tofauti tofauti duniani, na ukizingatia ni kwamba huyu ni mtu mkubwa sana duniani. Kwa hiyo manake Harmonize anazidi kukua siku baada ya siku. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba Harmonize hawezi kufika katika viwango vya kimataifa, lakini sasa hivi wanashangaa tu ni kwamba rekodi amekuwa akizitengeneza siku baada ya siku, kwa sababu ni rekodi kubwa sana, na naweza kusema kwamba Harmonize mwenyewe pia ameweza kumshukuru na ameweza kuposti na kusema number 8, na aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ameweza kushukuru, na hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize ameweza kupenda na support ambayo anapewa na viongozi wakubwa duniani, viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine wanatazamwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukizungumzia taifa la Marekani unazungumzia taifa ambalo lina nguvu sana, lakini pia hata wasanii wakubwa duniani wanatokea kule nchini Marekani, na pia ni taifa ambalo tunaona wasanii wengi wanatengeneza mkwanja mrefu sana, yani wanatengeneza mkwanja mrefu ambao kwa namna moja ama nyingine huwezi kufananisha na nchi nyingine nje ya Marekani, ndani ya Marekani, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize anapiga hatua siku baada ya siku, lakini pia anazidi kuvuka malengo. Lakini pia katika hii listi, katika playlist hii tunaona Diamond hayupo, yani 20 bora Diamond Platnumz hayupo, yani hayupo kabisa, yani Mondi hayupo. Kwa hiyo wengi walikuwa wanajiuliza Mondi, Rayvany wako wapi? Tunaona hawapo, lakini tunaona Zuchu utaniua ngoma ambayo ameweza kuiweka pale. Kwa hiyo shout out sana kwa Harmonize, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.